Oya, niambie mwana.
Habari za asubuhi.
Ah, safi kabisa, uko poa?
Uko sawa sawa?
Ah, tunamshukuru Mungu tuko fresh, tuko good.
Furahia, amepongezwa mpaka sasa inatosha.
Bado.
Bado
Bado haijatosha. Sisi tunajua shughuli yetu hatunaga jambo dogo eh. Yaani bado haijatosha kabisa. Si ndo kwanza tumeanza kwa sababu bado matukio kadha wa kadha yanaendelea.
Bado inaendelea.
Bado pati la ubingwa, bado siku ya mwananchi. Yani bado vitu vingi, bado usajili, yani bado tuna mambo mengi sana ya kuwatesa mpaka waseme wenyewe jamani.
Bado vyuma vinashuka kwenye viunga vya Jangwani.
Kama kawaida sisi tupo serious bwana na project yetu. Sisi tumedhamiria kuliteka soka la Tanzania, tumedhamiria kuliteka soka la East Africa na la Afrika kwa ujumla. Na safari hii focus yetu kubwa sana ni Afrika.
Klabu bingwa kwa.
Club bingwa. Yani usajili ambao utauona Young Africans wanaenda kuufanya ni kwa sababu ya club bingwa. Tumedhamiria na tumepania kweli kweli msimu huu.
Mchezaji gani ambaye atakuja kuwa surprise msimu huu ambao watu wangetamani kumuona kwenye viunga vya Jangwani?
Kuhusiana swala la wachezaji, uzuri kuna technical staff yetu ambayo inafanya kazi vizuri ikiongozwa na idara ya scouting ambayo anaiongoza Engineer Hersi Said pamoja na mkurugenzi wa mashindano ndugu yetu Ibra. Naamini hilo swala kwa wananchi kwetu lilishatokaga kwenye majukumu yetu, tulishawaachia wao na tunawaamini wao kwa sababu kila ambacho tunawaachia wanakifanya vizuri. Anaondoka mtu, anakuja mtu wa maana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa Young Africans imekuwa ni jambo la kawaida. Sasa hivi washabiki wa Yanga hawana tena kimuimui cha kujiuliza nani anakuja, aidha atakuwa mzuri au mbaya. Hapana, tushatoka kwenye hizo shida, hizo tumeziachia upande wa pili. Ila kwa Young Africans tunaamini viongozi wetu, tunaamini professional wetu, ma professional wetu ambao wanahusika na masuala yao ya usajili, basi tunaamini kitakachokuja kitakuwa bora, ni kwa ajili ya replacement. Unajua sisi hatufanyi usajili kikosi kizima, sisi tunafanya replacement, sio, umeelewa kwamba anatoka huyu, tunafanya maboresho, maingizo fulani hivi ambayo kwa ajili ya kuendelesha kuimarisha kikosi chetu cha Young Africans.
Naboresha.
Yeah.
Tumeshuhudia bodi ya wakurugenzi ya Simba imekutana na bodi ya washauri wa Simba Sports kwa ajili ya kudiscuss na kutoa tathmini ya kile ambacho kimetokea kwenye msimu ambao umetamatika ili kuelekea katika msimu unaokuja, kwa maana ya kwamba wanajipanga barabara kuhakikisha kwamba wanasajili kuelekea katika msimu unaokuja. Ninyi kama Young Africans mmeliona hili na mmejiandaa vipi kuhakikisha kuwa mnaboresha zaidi kwa ajili ya kushindana zaidi, kwa sababu wataboresha na wameona pale walipokosea kuelekea kwenye msimu unaokuja?
Unaona hizi ni sheti zetu ambazo tumezifanya katika ubingwa wa NBC, Yanga bingwa. Yaani huu msemo wa Yanga bingwa una maana kubwa sana. Sawa? Regardless watakuwa na mipango gani, watakuwa wanajaribu kujiboresha kiasi gani, kuweka vikao vya namna gani, Yanga ni bingwa. Sijui umeelewa? Na sisi sio kauli tu tunamaanisha, kwa sababu msimu ni vikombe vitano tumevichukua. Tumemfunga mtani mara tano mfululizo, lakini pia ni kombe letu la ligi la mara 31. Sijui umeelewa? Tunaendelea kuwa mabalozi bora wa CRDB, wa NBC na pamoja na makampuni yote ambayo yanawekeza ndani ya Young Africans, wanaona manufaa ya kuwekeza ndani ya Young Africans. Simba wanaendelea kujitafuta, wanaendelea kupambana. Mimi nadhani niliwashauri mapema sana. Huwezi ukakurupuka tu kwa kufanya usajili, unasema unajenga kikosi hapo unataka ubingwa. Kuna miaka ya kusuguka. Hata Young Africans kuanzia mwaka 2000 na nadhani 18, 19 tulikuwa tunahangaika sana. Simeelewa, lakini tulikubali kuwa wanyonge, tukajenga kikosi, tukaishinikiza na tukaimarisha umoja kwanza. Kitu ambacho kinatufanikisha wana Young Africans ni kuhakikisha tumeweza kujiweka pamoja, kuwa na kauli moja, kuwa na focus moja, kuwa na uongozi ambao una lengo moja sawa sawa na wanachama wa Young Africans. Sasa nawashauri na wao ili wafikie mafanikio au wakaribie mafanikio ya Young Africans, inabidi wawe watu wa moja, washikamane, lakini wakianza kujigawa, sijui Mangungu, sijui Mo, hiyo haitawasaidia. Kuendelea kumtafuta mtu wa kumtupia lawama haitawasaidia. Kuendelea kuchukua wachezaji wa madaraja madogo ambapo Simba of course ni timu kubwa kama ilivyokuwa Young Africans.
Tunavyoendelea kusajili wachezaji ambao hawadeserve hizi timu, tunajiaibisha wenyewe na mwisho wa siku tunatafuta lawama kwa washabiki zetu. Ndio maana unaona safari hii Simba Sports Club wame struggle sana, wamehangaika kupambana nje ya uwanja, wameteseka sana kupambana nje ya uwanja kwa sababu ndani ya uwanja hawana quality ya kushindana na Young Africans, hawana quality ya kushindana na Singida.
Fanye nini kuelekea kwenye msimu unaokuja?
Ndio hichi ninachokuambia, wajitahidi wawe wamoja, washikamane, waondoe utimu, si timu Mangungu, timu Mo, wote wawe na jambo moja, lakini pia wakubali kipindi cha kusuguka, sawa, kipindi cha mpito cha kujenga timu kweli. Huwezi kujenga timu ndani ya msimu mmoja miwili, na hiyo na Simba ikiendelea kuwa underdog na kuendelea kuteseka chini ya Young Africans zaidi ya misimu mitatu minne mbele, kwa sababu Yanga anazidi kujidhatiti, yeye ndo anaanza kujitafuta. Kwa hiyo hebu angalia, unamuona kabisa kwamba anahitaji muda kufikia au kukaribia pale ambapo yupo Young Africans. Ila shida ya wenzetu wanajaribu kuwaaminisha mambo makubwa sana washabiki wao pasi kujua kwamba mpira unahitaji nafasi, mpira unahitaji maandalizi, mpira unahitaji muda pia. Huwezi ukajenga kikosi kwa msimu mmoja, msimu huo upate makombe. Kwa hiyo na washauri wawe wapole, hiki ni kipindi chetu.
Baraka, tunaelekea kwenye msimu kwenye kipindi cha usajili. Ungependa ni maeneo yapi muhimu ambapo viongozi wanapaswa kuyafanyia kazi, ambapo labda mliona walau mapungufu kwa kiasi fulani mngetamani aweze kuongezeka mtu ili kuifanya Yanga iwe bora na iwe kiushindani zaidi? Tunazungumza ya kwamba klabu bingwa ambapo inakwenda kushiriki msimu utakapoanza.
Yanga yetu ni bora, Yanga yetu iko vizuri, Yanga yetu tunaiamini kwamba ina kikosi kizuri kuanzia mchezaji mmoja mmoja, lakini pia as a team kwamba tuna teamwork, ni wachezaji ambao wana spirit kubwa na ni wapambanaji. Lakini hiyo haitoshi kusema kwamba tumeridhika. Replacement zinakuwepo, umeona, replacement huwa zinakuwepo na haya mambo ni ya kawaida katika masuala ya soka, sijui unanielewa. Kwa mimi naamini ni kitu ambacho kuna kitu cha kufanya katika msimu huu. Tunaiona Young Africans ambayo inahitaji kupata nguvu ya msaada wa Khalid Aucho, kiungo mwenye kaliba ya Khalid Aucho, aidha kumfikia au walau ambaye anamkaribia au zaidi yake, ambaye kidogo atampumzisha Khalid Aucho, atakuwa anajaribu kuendelea kutupa somo taratibu na kuendelea kutoa mafunzo taratibu kwa vijana wengine na midfield wengine, huku akiwa na msaada ambao uko vizuri zaidi. Lakini pia Young Africans tumekuwa tunatengeneza nafasi nyingi sana msimu huu na tumebahatika kuziconvert kuwa magoli, lakini mimi naamini tulikuwa tunastahili kuwa na magoli mengi zaidi na zaidi ya haya ambayo tumeyapata. Kwa naamini tukiweza kupata striker mwenye hasira, striker ambaye anajua kuforce, striker mwenye uchu zaidi, kama alivyokuwa kijana wetu Clement Mzize na Prince Dube, tukipata na mwingine ambaye atakuwa ana hare ya upambanaji, anawasumbua mabeki, anahakikisha mabeki hawatulii, anahakikisha mpira una muda wote anakuwa katika 18 na 8 ya 6 pale ndipo set pieces zinapopatikana, lakini pia ambaye anakuwa na disturb mabeki, tutakuwa tumefanya kitu kizuri. Lakini bila kusahau, nadhani inabidi tuongeze nguvu pia kwa upendo wa winga yetu na unaona Max anapata kazi ngumu sana, anafanya kazi kubwa, anacheza anakuja katikati, anafanya kazi kama wing, lakini pia tunahitaji tupate wing ambaye ni msumbufu, typical wing, si unaelewa? Max ni winga lakini pia ni kiungo. Kwa tunahitaji tupate ungo. Unajua Young Africans sifa yetu na asili yetu ni watu wa mpera mpera. Unakimbizwa pembeni, natiwa majalo, unapigwa chuma. Katikati pale watu wanapiga 1 2 1 2, watu wanapiga mashine kamba. Hiyo ndio Young Africans na hiyo ndio falsafa zetu. Kwa tunahitaji winga pia ambaye atakuwa na asili kabisa ya wing, ambaye anaweza kutusaidia kuwakata watu upepo.
Baraka, peleka neno lako la mwisho kwa mashabiki, ama tunaweza tukasema neno la shukrani kwa wale ambao walikuwa na Yanga bega kwa bega tangu msimu unaanza mpaka unatamatika na kuelekea katika msimu unaofuatia.
Mimi kwanza napenda kuwashukuru viongozi wetu pamoja na mwekezaji wetu GSM na uongozi wetu kwa ujumla ukiongozwa na Engineer Hersi Said pamoja na Arafat Haji, Alex Ngai na wajumbe wa kamati tendaji ya Young Africans. Kwa ujumla wetu tumepambana sana pamoja na Young Influencers na kamati za ufundi pamoja na wazee wetu tumepambana sana. Tumekuwa na msimu mgumu, asikwambie mtu, msimu wa 2024-2025 ulikuwa ni msimu mgumu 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 sana. Wanayanga pasipokuwa wamoja Bila kuwa wamoja na kushikamana, tulikuwa huu msimu unatupalia, lakini tumeshikamana, tumeungana, tumekuwa na kauli moja, mwisho wa siku tumeweza kufika hapa. Mimi naomba iwe ni mwendelezo, tusiishie hapa, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kusikiliza viongozi wetu na viongozi waendelee kusikiliza wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao wanajitoa kwa ajili ya Young Africans. Lakini pia ningependa kuongezea kitu katika huu msimu ambao unakuja. Mimi nadhani ni wakati sahihi sasa wa sisi washabiki wa Young Africans kugeuka kuwa wanachama. Timu ipo katika kipindi ambacho inahitaji kuwa kubwa, inahitaji vitu vikubwa, ina malengo makubwa. Huwezi kuyafanikisha pasi kuleta washambuliaji, wachezaji wenye kaliba kubwa na wenye uwezo mkubwa. Hivyo vyote vinataka pesa. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wetu, wawekezaji wetu wanatimiza pati yao, wana play part yao, lakini sisi pia washabiki na wanachama inabidi tu play part yetu, kulipia kadi zetu za wanachama, kujisajili kuwa wanachama hai wa Young Africans. Hiyo itatusaidia kuboresha vipato katika klabu yetu na kutupa nguvu na kuwapa nguvu viongozi wetu katika mapambano haya yanayoendelea. Simba sio kama amefurahia kilichomkuta msimu huu, anapapatuka kujitafuta, anapapatuka kuhangaika, angalau msimu ujao waweze kuleta ushindani. Hivyo sisi wana Yanga, washabiki wa Young Africans, inabidi tuisupport timu yetu kwa kuendelea kuona kwamba tunaiongezea mapato ili tuweze kuleta vyuma juu ya vyuma kwa ajili ya msimu ujao.
Shukrani sana Baraka.
Asante sana, mimi nimefurahi. Naamini tumekuwa na msimu mzuri sana japo tumechoka, ila Mungu ni mwema. Ubaya ubwela umewarudia watu na nimeona tafsiri sahihi ya ubaya ubwela imeonekana. Ubaya ubwela maanake ubaya unarudi. Wametufanyia ubaya mwingi sana msimu, mwisho wa siku umewarudia. Hawana kombe hata moja, wamepigwa mara 5 mfululizo. Yanga kombe la 31, Yanga nina makombe 5 msimu huu. Nimechukua kila kilichokuwa kitu katika msimu huu.
Na cha kuongezea hapo, mmewaita Viola.
Na bado tumewaita bonge la dada ya Viola. Mnaambiwa mjini kabaki ya Viola tu, Simba wote wameenda Mikumi.
Hongera sana na shukrani sana.
Asante sana.